Mke wangu, kwanza kabisa niseme asante kwa kuniheshimisha. Umekuwa tofauti katika maisha yangu. Wewe ni mwanamke bora kuliko wanawake ambao nimekutana nao katika maisha yangu. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia. Hadithi ya maisha yako haitofautiani kabisa na hadithi ya maisha yangu. Ndoa ilikuwa ni sehemu ya ndoto zangu, lakini nimekaa muda mrefu bila ndoto yangu kutimia. Lakini wewe umeitimiza ndoto yangu. Leo hii nimekuwa mke wa mtu.
Mungu ni mweza wa yote. Hakuna kinachomshinda. Kikubwa ni kumshukuru yeye na kuomba Mungu ili ndoa yetu idumu inshallah.
Amin.
Basi mimi wacha nitoke nende nikatafute riziki, ila sitochelewa kurudi, maana nataka nije niwahi kufuturu.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri huko uendako. Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki ikawe rahisi kwenye utafutaji wako mume wangu.
Amina rabbil alamina. Nakupenda mke wangu.
Kupenda pia.
Kwanza pole sana kwa yote ambayo yamekukuta.
Asante sana.
Unajua huu mtihani ni wetu sisi wote. Kitu usichokijua kwamba lililokukuta wewe hata mimi pia limenikuta, na ninajua maumivu kiasi gani ambayo yamekukuta, ila namshangaa sana kwa nini amekuacha mtoto mzuri kama wewe, binti ambaye una heshima, una nidhamu, una upendo wa dhati na umekamilika kila idara. Kwa nini ameamua kufanya hivyo?
Hata mimi pia nashindwa kuelewa kwa nini ameamua kufanya maamuzi haya, kwa sababu ni mtu ambaye nilimpa kipaumbele katika maisha yangu. Yaani nilimwamini, nilimwachia kila kitu. Nilihisi yeye ndo mwanaume wa mwanzo na wa mwisho. Sikutarajia kama ataniumiza kiasi hiki, lakini yeye ndo kaamua kunilipa haya. Nashindwa kuelewa wapi nilimkosea. Ameenda kumuoa mwanamke ambaye nilicheza naye, nilikuwa naye, ananijua kila kitu. Yeye ndo kaamua kutumia kama fimbo kwangu. Basi hata angewaza ile thamani ambayo mimi nilimpa, hakutaka hata kufikiria hata kidogo.
Kiukweli tupo katika kipindi kigumu sana, mimi na wewe, kwa sababu maumivu yetu yanafanana. Mimi nadhani tungeichukua hii fursa, tungeitumia pia hii fursa vizuri. Huenda wewe ukapunguza machungu na mimi nikapunguza machungu, lakini pia inawezekana ikawa ni sababu pia ya wao kuwakumbusha kuwa kila mmoja atapata machungu pindi unapompa machungu mwenzako. Cha kufanya kila mmoja achukue nafasi ambayo imepotea. Mimi nichukue nafasi ya aliyekuacha na wewe uchukue nafasi aliyeniacha. Nadhani itakuwa poa sana, na bila kuchelewa tunatakiwa tufanye kitu kikubwa sana, kitu ambacho hata wakitazama waumie kuliko tulivyoumia sisi.
Nimekuelewa. Acha tufanye ili na wao wahisi maumivu ambayo tumeyapitia.
Sawa, nashukuru.
Basi sawa, mimi acha niende, maana muda ushaondoka saa hizi.
Sawa, basi tukutane wakati mwingine ili tupange mengine zaidi.
Haya, sawa.
Sawa sawa.
Asante mume wangu, karibu.
Sawa. Habari za saizi?
Nzuri za kazi.
Namshukuru Mungu pia.
Ila nashukuru Mungu leo umewahi kurudi, umeleta futari mapema.
Ni sawa. Hata mimi pia nimewahi kutoka leo. Sasa nikaona ni bora tu nipitie sokoni kabisa ili nikuletee chakula hapo kwa ajili ya kukiandaa.
Sawa, nashukuru.
Vipi, mbona umekaa kinyonge peke yako hapa? Wifi yako yuko wapi kwani?
Wifi ametoka mara moja na sehemu kaenda.
Naona sasa hivi amebadilika sana. Amerudi kwenye hali yake ya zamani eh?
Ni kweli, maana mwanzo alivyokuwa na sasa hivi naona pia anaendelea vizuri.
Ni kweli, ni kweli. Kwa sababu unajua kilichokuwa kinamsumbua kile ni mwanzo tu. Unajua siku zote mwanzo ndio unakuwa ni mgumu. Lakini sasa hivi ameshazoea dadangu.
Ni kweli.
Sawa. Nashukuru kusikia hivyo, lakini nimechoka sana. Wacha nikapumzike.
Au usijali, twende.
Bora udugu wangu nilivyokuona.
Niambie mwali wangu.
Wewe udugu wangu akufanyia jambo kama hilo? Yaani ukateuzi wangu ushindwe kuja shughulini kweli?
Yaani udugu wangu, mimi mwenyewe hata sijui hata nisemeje. Yaani hapa nilipo hata sijui nikuangalie vipi. Mwali wangu ile kesho jambo lako. Napigiwa simu usiku. Mamangu mdogo kaanguka dada. Ea, hajielewi. Yupo hospitali. Upo shogangu? Simu kila muda nikasema ili jambo lipo serious. Ikabidi tu niende. Nimeenda asubuhi najua mwenyewe tena naenda kumuona mgonjwa, baadaye baadaye nipo kwa udugu. Kumbe shoga yangu hali mbaya mgonjwa. Ninavyokuambia hali mbaya. Yaani hapo nimekuja tu mara moja. Upo mwali wangu?
Shoga yangu huo ubabaifu. Tena ubabaifu kweli kweli. Hata kama umeenda kwa mgonjwa, kuna simu dada. Umeshindwa kunipigia simu?
Shoga yangu wewe mwenyewe mimi unanijua sinaga mbambamba. Sina mbambamba wala sina mbambalila udugu wangu. Kinialika shughuli nakuja winja winja. Ni hilo tu tatizo lililotokea mimi na yeye nina baya. Shughuli ngapi tumefanya shoga yangu? Mpaka leo hii yanaanza kutoka mambo kama hayo. Shughuli ngapi tumefanya mimi na wewe?
Haya vipi lakini na wewe mgonjwa uko anaendeleaje?
Mgonjwa tunashukuru Mungu, hali yake sio nzuri sana wala sio mbaya sana, ila bado yupo serious mwali wangu. Lakini vipi na yeye ndio imepita salama?
Shoga, tunashukuru mambo yamedamshi hatari.
Leo unachanganya ukiniambia.
Hey, mwali wetu alikuwa live dada, hakuna alichokosa.
Usiniambie.
Ni dada yake niko nakosa, anakosaje labda?
Dada, nitakuja kuangalia kwenye simu.
Hey! Haya bwana, tutawasiliana.
Haya, poa.
Poa.
Mke wangu, pole. Naona unaendelea kuosha vyombo.
Ndo namalizia malizia.
Sawa. Kwani wifi yako yuko wapi? Hajarudi mpaka sasa hivi?
Wifi bado hajarudi. Na sio kawaida yake kutokurudi hadi muda huu.
Kwani yeye alikwambia anaenda wapi?
Wifi aliniambia kwamba
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za hapa
Nzuri.
Dada,
Abe.
umetoka wapi kwani?
Nilitoka tu nilienda kwenye mizunguko yangu.
Sawa. Umetoka kwenye mizunguko yako. Lakini unajua kama huu ni mwezi wa Ramadhani. Kweli unakaa muda wote mpaka saa hizi hujarudi nyumbani? Hebu angalia wifi yako hapa. Ndio kwanza anaosha vyombo. Lakini kama mngekuwepo wote, basi naamini wewe unaosha vyombo, yeye anaandaa mazingira ya mapishi. Lakini muda wote umekaa huko kweli?
Ni sawa unavyosema kaka, lakini nilijua kwamba mimi nitawahi kurudi kabla yako wewe kama unavyokujaga. Sikujua kama leo utawahi.
Ni sawa. Usinione mimi nakusema, bali mimi nakwambia ukweli dadangu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Jamani, mimi natoka hapa mara moja. Nadhani nitawahi kurudi kabla ya iftari.
Haya, ila usichelewe kurudi.
Usijali.
Nitawahi kurudi. Haya, msaidiane basi hapa.
Haya sawa. Wifi, sasa mbona hukuniambia leo kama kaka amerudi mapema?
Yaani leo wifi yangu leo amewahi kurudi.
Ungenipigia hata simu.
Jamani wifi, muda wote nilikuwepo naye. Haya, hiyo simu ningeshika saa ngapi kukutaarifu wewe?
Haya sawa, ngoja mimi nikabadilishe nguo nije nikusaidie.
Haya sawa basi, fanya haraka. Haya.
Rigo, cha kwanza kabisa acha nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba. Lakini kitu chengine basi nakushukuru wewe uliosimamia shughuli yangu mpaka ikafana. Kwa kweli sina cha kukulipa rafiki yangu.
Yaani kuhusu shukurani wewe usijali, kwa sababu lile lilikuwa ni wajibu wetu. Na hata kuhusu hizo shukurani usinishukuru mimi peke yangu, kwa sababu unajua lile jambo siwezi kulifanya peke yangu. Nimelifanya na wenzangu, nadhani wewe mwenyewe umewaona shughuli ilivyokuwa bwana. Tazani tumeipanga miaka 10 hivi. Unajua Waswahili wana msemo wao wanasema hivi, mtenda utendewa. Sisi tumetenda vile, alimradi na sisi tuje kutendewa zaidi ya vile. Yaani kama Wazaramo vile. Unatoa kijiko unaletewa sufuria. Ndio tulichofanya sisi.
Basi ndio hivyo, mimi nashukuru sana yani, na nashukuru kwamba hata sasa hivi nimebadilika, naamini mambo yangu yamekuwa mazuri. Kwa hiyo pia nawasihi na nyinyi ndugu zanguni, unajua funga nzuri ni ile inaambatana na swala na ibada.
Lakini shehe, sawa unafanya ibada. Baada sisi tukae tukusifie kwa unafanya ibada, unaanza kujisifia mwenyewe. Kwa hujiamini na ibada zako nini? Isijakuwa mwezi mmoja huu tena ndio kwa sababu mmeingia katika ndoa. Maana vijana nyinyi hamchelewi. Mkiingia katika ndoa kofia nyingi, msikitini hamtoki, yani mnataka mpaka ile mashehe kabizini msikiti.
Ndio hivyo, unaambiwa lililosemwa limesemwa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi kiukweli kabisa nilitaka kutanguliza hizo shukrani zangu. Basi mimi naamini kila kitu tuko sawa na tuko pamoja ndugu yangu.
Sawa shehe, lakini kuna kitu kimoja. Sasa hivi umekuwa mtu wa ibada, lakini si unajua ile 10 la kwanza ile 10 la pili linakuja. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Wewe usijali kabisa. Yaani amini kwamba mimi nilikuwa nasubiria tu hizi saba kwanza zipite. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa sawa. Basi mimi nitakualikeni pale watu wangu wote wa umuhimu, nitakualikeni, nitakuja kutaftari pale kuja na shemeji yenu, kila kitu kitakuwa sawa.
Haya sawa bwana, lakini mnajua mambo ya draft kidogo.
Haya hayo tena.
Unapenyeza mkono pale, unaingiza pale, unatoa pale, unatoa pale.
Hayo basi.
Alimradi ile nguvu yetu imalizie, yani tujipoze pale.
Mashallah. Mke wangu chai inanukia hii. Hey. Hongera kwa kupika chai nzuri kama hii.
Hapana mume wangu, wala sijapika mimi. Amepika wifi.
Ah, hongera yako lakini umepika chai nzuri dadangu.
Kaka una vituko.
Hamna. Sio vituko. Unajua ukifanya vizuri lazima usifiwe, kwa sababu hata Mtume alishamsifia Bi Aisha. Kwa mmepika chai nzuri, lazima niwasifie.
Haya bana.
Jamani kimya, muda wa kula huu. Kula nako ni ibada. Naongea tu. Hebu tuleni basi, maana nitakesha sasa. Tena haswa wewe hapo. Ukianza kuongea hapo.
Haya, kama kula ni ibada, basi tuingieni kwenye ibada. Tufanye ni ibada sasa.
Ah, Salha, najua utakuwa unaona kila saa na kufosi, lakini kiukweli naumia sana, na kila unapokatiza basi mimi naona kwangu mimi naona mashaka tu, unaona. Kwa hiyo kwanza nisamehe kwa sababu gani nakuwa na kero, lakini kiukweli mimi naumia sana, alafu nakupenda mpaka mimi mwenyewe najiogopa.
Hivi hii mara ngapi unanisimamisha kuhusu swala hilo hilo? Si mara moja wala sio mara mbili. Alafu isitoshe, we hujui kama huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mategemeo yangu, najua labda umenisimamisha hapa utaongea masuala ya dini, labda unauliza leo anafutulisha wapi au kuna nini yenye mambo ya heri, kumbe ndo ratiba yako ndo ile ile.
Unayosema yote wewe kwako ni sahihi, lakini pia nachotaka kwamba mimi naumia sana, Tunajua kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, lakini je, kwamba mwezi wa Ramadhani umetukataza sisi tusipende?
Haijalishi.
Mimi na imani mwezi ni mwezi tu. Umeona? Lakini pia na upendo popote unaweza ukajitokeza, sehemu yoyote. Nielewe hivyo basi.
Sawa, usijali. Nitakufikiria, ila kuwa tayari kwa majibu yoyote. Yaani uwe tayari kuyapokea.
Basi sawa. Na imani nitapata majibu mazuri kutoka kwako.
Tuombe Mungu.